Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, mambo vipi mtazamaji Mino TV popote pale ambapo unatufuatilia, kama umesubscribe kupitia YouTube channel yo, unakuwa kwanza kupata zile story ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu hapa tunakuletea yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka unya mwezini kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu kwamba Killy ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa kupitia lebo ya Konde Gang ambayo inasimamiwa na msanii Harmonize. Yo, tunafahamu before Killy haja dropping kupitia maeneo ya Konde Gang alitoka kwa msanii Alikiba ambapo alikuwa ana join up kupitia ile lebo ya Kings Music. So after hapo bwana tukamwona Killy kutambulishwa kupitia lebo ya Konde Gang ikiwa lebo mpya kabisa. Yo, mimi akaenda kujiunga na watu kama kina Ibra, lakini pia Chidi ambaye ametoka naye kupitia lebo ya Kings Music ambayo inasimamiwa na msanii Alikiba. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea wakati tunafahamu kwamba Harmonize na Killy wameachana, kila mtu kuchukua time yake. Tunafahamu back in the days walipelekana mpaka Basata kuweka mambo sawa kabisa, kila mtu kuweza kufanya kazi official peke yake. Yo man, this time bwana Killy kupitia Instagram yake ambaye hajaposti kitu tokea kutoka kupitia lebo ya Konde Gang, hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kupostiwa. Lakini kupitia upande wa Insta story, yani sehemu ambazo zinawekwa clip ambazo zinakaa kwa muda, mwisho wa siku zina separate design. Kama leo bwana Killy ameweza kuposti clip akiwa yupo kwenye gari ana drive, then akawa anasikiliza ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambayo inafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, inazungumzia Yatapita. Sasa hii ni moja kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Design kama zile peji za udaku zikaanza kuunganisha doti. Inawezekana kuna kitu kipo kati ya Killy na WCB. Ni kitu gani kipo? Wakati tunafahamu kwamba Babu Tale alishawahi kutusanua kwamba kuna wasanii wawili ambao wapo njiani kutambulishwa kupitia lebo ya WCB Wasafi. Ni nani? Ni Killy ama ni msanii gani ambaye anatarajiwa kutambulishwa kupitia lebo ya WCB Wasafi? And this time tunamwona Killy akicheza ngoma Yatapita kwake Diamond Platnumz. Ni ngumu kwa msanii kutokea katika kambi ambayo ilikuwa kambi pinzani, then kuonekana kabisa akicheza ngoma ya msanii ambaye back in the days alikuwa amsogelei wala wapigi story kivyovyote vile, kutokana na kambi zao kuwa na bifu ama mvutano wa namna moja ama nyingine. Yo man, hiyo ya Killy kupitia mitandao ya kijamii kuposti akiwa ana drive then anasindikizwa na ngoma ya Diamond Platnumz, ameikubali ama kuna kitu gani kati ya Killy na Diamond Platnumz? Si hatuelewi, tutakuwa tunakusogezea yale ambayo atakuwa akiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, Busy Money inakuwa imekaa safi kabisa. E bana, kila siku ya Jumatatu end up tunaweka siku ya Jumapili, then tunakutana Jumatatu fulani hivi ya kinyama kabisa, tunakupa yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, until next time, niseme tu hatuna la ziada. Usiache kusubscribe kupitia YouTube channel kwa jina moja tu, Mino TV.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.